Zinakidhi vigezo, ndio maana ikawa rahisi kwetu sisi kujumuika na kufanya kazi na taasisi hii. Nyote mnafahamu unyeti wa taasisi ambazo tunazifanyia kazi kwa maana ya Simba na Hawa. Kwa hiyo tusinge
Subiri, hawa nani kaka?
Tajitaja mwenyewe,
Hizi medata bana. Hawa nani? Sema.
tajitaja mwenyewe kaka, kila mtu anajiongelea mwenyewe, au nimekuwa msemaji wako?
Hawa nani?
Nyinyi
Utusahau.
aswajui.
Ah, sawa.
Kwa hiyo
Ambao ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa inayoitwa Extra Power Skimming Putty. Kusanyika hapa kwa tukio muhimu la kuwatawaza moja ya viongozi wa vilabu vikubwa nchi hii ambaye ni msemaji wa Da Young Africans na Simba Sports Club, ndugu yangu Ally Kamwe na Ahmed Ally. Rasmi leo hii tunakwenda kusaini mkataba wa ubalozi, kwa maana ni brand ambassador wa Extra Power Skimming Putty.
tumejiridhisha ya kwamba kampuni hii ya Rockmax International Limited pamoja na bidhaa yake ya Extra Power
Vunja bei uko wapi?
shauza.
Ah. Striker amekaa miezi 4.
Natosha kaka.
Eh?
Kambole alikaa miaka mingapi?
Alikaa mwaka na nusu.
Kambole Preciso amemfungia tu Kimbiji, hajawahi kuja hata Benjamin Mkapa.
Mwaka na nusu kakaa.
Mna roho mbaya.
Alicheza Mapinduzi Zanzibar.
Wapi?
Ha, umesahau.
Fika Mapinduzi.
Alicheza Mapinduzi shehe.
Akufika Kambole Mapinduzi.
Lazarus Kambole alicheza Mapinduzi.
Mapinduzi ya wapi?
Sasa Mapinduzi yanafanyika ni ya Ghana hapa ya Zanzibar.
Kambole aliingia mwezi wa 7 akaondoka mwezi wa 8.
Ehe. Ha, mwezi mmoja. Hapana. Alikaa akacheza Zanzibar. Mapinduzi ni Januari, kwa hiyo alikuwepo.
Lakini Funga Funga amekaa muda mmoja na Okra.
Fred yuko wapi? Tabia mnaleta watu mnafanya promotion, wakiondoka wanaondoka kimya kimya, sio nzuri.
Mbona Okra hamjamuaga
Tulimuaga kwenye platform ya application, yeye mmeaga wapi?
kwenye application na sisi?
Ah.
Ubaya ubaya.
Mtu kawafungia na goli mmemtimua.
Nyinyi mmemvisha kinyago na mmemwacha. Hatujasahau. Hatujasahau kaka.
Twende tu.
Tusiulizie chochote. Kwa sababu kuna miaka amesha kufika kwenye leo katika.
Tayari shatumwa kaka. Yaani short leo tunafanyika 23.
Yaani kama tiketi tayari manake hapo tuna haki ya kuulizia mpira mwingine. Kama mimi sijua hawajatuma hata kwani kama wewe kausha hii ikifika tarehe sisi tunajizima data. Sababu huwezi kujizima kwa sababu
Mchezo wa marudiano sasa kati yetu sisi na Vitalo utapigwa siku ya Jumamosi inshallah, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 24, na tumeuchagua uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwe uwanja wa kucheza mchezo wa marudiano. Tungeweza kucheza pale pale Azam Complex, lakini kuna sababu kwa nini tumeitoa mechi Azam Complex tumeileta mechi Benjamin Mkapa. Kama nakumbuka, last season tulivyoanza kucheza mechi na Asas ya Djibouti, tulicheza mechi mbili pale pale Azam Complex, mechi ya kwanza pale, mechi ya pili pale. Lakini safari hii tumecheza mechi ya kwanza ambayo ni ya ugenini kikanuni, tumepiga Azam Complex, na mechi ya nyumbani imeletwa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 24 na ni majira ya saa 1 kamili jioni. Sasa kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa? Hapa yanaweza kuwa maswali na nitumie fursa hii sasa kuwaelezea kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa. Namba moja, Tumewasiliana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kutokana na walioyaona kwenye kilele cha wiki ya wananchi, vibe la kutosha la mashabiki wa klabu hii bora kabisa barani Afrika, vibe ambalo liliujaza uwanja wa Mkapa, tukaenda kuujaza pia na uwanja wa Uhuru. CAF wametukabidhi rasmi sasa sisi Young Africans tufanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa.